Sekta ya kilimo na ufugaji ikiendelea kujilainisha ipasavyo, washikadau takriban 100 kutoka sekta ya kibinafsi na serikali walikusanyika katika kaunti ya Machakos kutoa maoni yao kuhusu mswada utakaotoa mwelekeo katika sekta ya mifugo. Mkurugenzi katika idara ya mifugo Dr. Christopher Wanga akisema kuwa mswada huo utaisaidia kulainisha sekta ya ufugaji na kudhibiti wahudumu wanaotoa huduma muhimu katika sekta hiyo.
Ministry is very, very happy that as we await the passage of the livestock bill that is addressing the broader sectoral issues, we now are going to ensure that all the professionals within the livestock sector are regulated. The vets are already regulated, and now the animal production professionals are going to be regulated through the passage of this bill. And this will give the sector the order and harmony that has been lacking for a long time.
Mswada huo ukipendekeza kubuniwa kwa bodi ya kudhibiti wanaotoa huduma katika sekta ya ufugaji, swala ambalo litawasaidia wakulima kupata huduma kutoka kwa wahudumu wa kweli na wala sio watapeli.
We are going to establish a board to regulate animal production professionals. We have established standards for registration, training and registration of these professionals so that the farmer will not be advised by anybody. The farmer will be advised by a person who is properly trained and is able to give information, and farmer as a fallback.
Mwenyekiti wa kamati inayokusanya maoni Evans Makoha akisema kuwa sekta ya ufugaji inahitaji kudhibitiwa zaidi, akisema kuwa mswada huo utadhibiti washikadau wote katika sekta hiyo.
This has come at a time where the livestock industry is basically unregulated, unlike in the veterinary animal health where we have the veterinary being regulated, but the rest of the animal production has not been regulated.
Whoever will be practicing will be qualified and registered and licensed to give the services that are necessary.
Kamati hiyo ikiwa tayari imezunguka katika kaunti za Kisumu, Nakuru, Isiolo, Mombasa na Machakos, wakitarajiwa kukamilisha mchakato huo katika kaunti ya Nairobi.